Hari kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 5 Ruhuhuma ku kibuga c'Ingoma i Gitega niho haba urukino rwa nyuma rwitiriwe igikombe c'ubumwe rwahuje imigwi ya Aigle Noir hamwe n'umugwi wa Messager Ngozi. Urukino rukaba rwaranzwe n'imvura nyinshi aho igice ca mbere c'urwo rukino caheze ari imvura y'isegenya. Urukino rwagiye kurangira umugwi wa Aigle Noir The Fighters wirahiye Messager Ngozi ibitsindo 2-1. Gutyo umugwi wa Aigle Noir uba utahukanye intsinzi, aho hari akanyamuneza ku bakinyi n'abakunzi b'uyo mugwi. Umugwi wa Aigle Noir The Fighter ukaba waronse ibahasha ry'2 miliyoni inyuma yo guhabwa imidari n'igikombe hamwe n'imipira ine. Nk'uko mubibona ngaho kuri iyo sanamu, kari akanyamuneza ku bakinyi aho bariko baterura umumenyereza wabo Jocelyn Bipfubusa. Eka n'umugwi wa kabiri Le Messager Ngozi watwaye ikibanza ca kabiri waronse ibahasha ry'1,500,000 inyuma yo guhabwa imidari n'imipira itatu. Mwomenya yuko iryo higanwa ryatanguye rihuza imigwi ine, itatu iri mu bibanza vya mbere vy'ihigana rya Primus League, aho twovuga nka Musongati, Messager Ngozi hamwe na Flambeau du Centre. Umugwi wa Aigle Noir ukaba wiyongeyemo muri iyo migwi bivanye nuko usanzwe ufatwa mu mugongo n'ishirahamwe ryateguye iryo higanwa ariryo Fondation Burundi Pax.
Matokeo ya leo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani kwamba machi ilikuwa ngumu sana. Pande yetu pande yao machi ilikuwa vizuri sana na wamejitahidi, hata kama tumewabahatisha tunaona kama mechi imekuwa vibaya, ila Mungu tunamshukuru kuona tunachukua kikombe.
Mechi imekuwa vizuri, ila Mkirundi wavuga burana babiri agasinda umwe. Vraiment tunafurahi sana kuona tumepata ushindi na Messager sio ekipe mbaya. Ndio hivyo tena.
Yaani mechi ya Palestina tulikuwa bado tunawatambua. Walikuwa wamecheza mechi zao, ila sisi tumekuwa tuko serious kwenye game zetu ambazo tumekuwa tumecheza. Tumekuwa tumejitayarisha kama vijana tu wenye nguvu, ila wametangulia mapema sana. Ndio maana leo kwenye mechi ya leo tumesema bado sisi tumeanza kufunga goli mwanzo, ndio maana tumefika tumefunga na tumefunga ingine ya kuitia. Ila Pakistan Palestina mechi imekuwa mbovu sana pande yetu, ila leo
Leo umeweza kutoa assist, umeweza kupiga kufra wenzako wakaweza kufunga, lakini hawakuweza kupata bao. Unahisi ni kwa nini leo hawakuweza kufanya vizuri leo waweza kupata bao?
Mpira yote inawezekana. Kuna kufunga na kutokufunga na machi hazifananagi. Kama sikufunga hii machi, labda mechi nyingine naweza nikafunga.
Aigle Noir the Fighter kiwango kimepanda sana. Unahisi kocha aweza kufanya mabadiliko fasi gani?
Kocha cha kwanza tunajisifia kocha mwenye tuko naye, vraiment ni kocha mzuri sana. Ni kocha mwanajua kusoma mechi, anaona problem iko hapa anabadilisha. Vraiment tunajisifia sana kuona tuko na kocha kama ule.
Tutegemee nini kwenye ligi ya Primus League mwaka huu?
Ndio hivyo, tajituma ile na imani kama kupe itaichukua.
Unawaambia nini mashabiki pia na uongozi wa timu ya Aigle Noir the Fighter?
Tunashukuru washabiki kuona wameshabikia sana na wazidi kushabikia mpaka mwisho wa ligi.
Bangabandhu Gold Cup unaweza kutoka mchezaji bora na ukatoka pia mshambuliaji bora ambaye ameshinda magoli mengi. Tutegemee kwa maana ligi ya Primus League utaweza kuwa mshambuliaji mzuri ambaye ana mabao mengi.
Ya, vinawezekana. Yote Mungu anapanga na nitazidi kujituma mpaka nahakikisha nachukua mchezaji bora Burundi.
Asante sana.
Haya.
Kiwango cha Aigle Noir the Fighter kimepanda sana tofauti na awali. Unahisi ni kitu gani ambacho mmeweza kukosoa?
Tumekosoa vitu vingi sana. Tuna kocha mzuri ambaye anajua vitu vya tactic, vitu kama vya kutemeza mpira sana. Yani tumetia nguvu, tunaishi vizuri, tunapewa pesa vizuri, ndio maana umeona level imepanda. Wanatia vitu vingi sana kwenye game ili tuendelee mbele.
Naam, kwenye ligi timu ya Musongati inaweza kuwa inawashinda pointi 8. Ligi tuseme kwamba nyie hamgombani ligi au bado mngali mtapambana ili na muone kwamba mtaweza kuchukua kikombe cha mwaka huu.
Hapo hata finali ya leo ilikuwa hatukuwa tunayaacha sana kwenye mipango yetu. Mipango yetu sisi ni championnat tuichukue. Ndio mipango yetu sisi. Hata Msongati ametuzia hiyo pointi 8. Najua kombe tutachukua ya champion.
Unawaambia nini mashabiki pia na uongozi wa timu ya Aigle The Fighter?
Bo mashabiki wa The Fighter nawaambia tu wawe makini, wasiwe na pressure, tutafanya kazi kwa Makamba hapo, tunajua tena. Sio vitu vya kuongea tena, Makamba ni kama kawaida, ukija utapigwa tu. Yaani tunawasubiri wote waje nyumbani.
Huyu anaitwa ni Blanchard. Blanchard, baba vipi?
Safi safi kabisa.
Uko sawa?
Niko sawa lakini
Naona kiwango kimepanda sana. Unahisi ukosoa nini? Nafasi gani umekosoa?
hii kikombe tulikuwa na uba shida yenye sana kabisa. Njama ifo tukosoe tu tuikamate.
Mmeweza kushinda timu ya Messager bao 2-1. Wewe unahisi mmeishinda nini timu ya Messager Ngozi?
Hakuna hii timu ni sawa kabisa. Haikushinda kitu lakini journée ndio ilikuwa mbaya kabisa, ni timu wa sawa.
Unawaambia nini mashabiki wa timu ya The Fighter pamoja na uongozi pia na kocha?
Bon, tuambia tu ba fanatike bashabiki bote batusoutenir pamoja na ba dirigeant betu, kocha aendelee tu na kuletea mazoezi juu tuendelee mbele.
Ligi bado ni ngumu, tofauti na pointi 8 na wa kwanza. Tutegemee kwamba mtaweza kufanya nguvu ili muweze kuchukua ligi.
Tutafikia pale tutachukua hii ligi.
Uhakika upo?